Naam, huyu ni Dosa Mwananchi, yupo ndani ya Bipo na hii sauti unaoisikia ni Tachi wa Bipo. Tumekuja kuzungumzia gemu ambayo imemalizika muda mfupi, Yanga dhidi ya Coastal Union ambao wameibuka kwa mabao 3-1. Nataka tu one maoni ya Dosa, mchezo ulikuwa wa namna gani? Je, kwa staili hii ilikuwa ni lazima waandike barua kudai pointi 3 ndio maana wanazikazania? Dosa, mambo vipi?
Isee nimecheka sana.
Watu wameandika barua hadi kwenye bodi ya ligi. Yaani ukiachana na ile barua ambayo imepostiwa kwamba tunaomba kamati itenguliwe, wameipelekea barua tena, wanataka pointi 3 kilazima kwa mchezo huu. Wana haki ya kuandika.
Hatari sana. Kwanza niitikie salamu yako, namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile mwezi wa Kwaresma upo katikati yake, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni jambo la kumuomba sana Mwenyezi Mungu kwa kadri tunavyoendelea kuishi na kwa kadri tunavyoendelea kufanya mambo yetu. Lakini umeniuliza swali la ugombanishi mkubwa sana.
Wameandika barua wanataka pointi 3. Mchezo dhidi ya Coast umeuonaje kwanza?
Wameandika barua.
Wameandika barua, hujaona?
Wanahitaji pointi 3 na magoli 3.
Wanataka pointi 3 Tena kwa rahisi kabisa wa TFF.
Refa walikuwa naye uwanjani.
Hawataki kuelewa.
Hatari sana. Nchi na mambo mengi sana.
Mambo mengi.
Ya, nchi na mambo mengi. Lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imemalizika salama. Yanga vs Coastal Union, point 3 muhimu kabisa. Na mechi ya Azam Sports Federation sio mechi ya alama 3. Ni mechi ambayo ya ku knockout stage hapo umenisaidia vizuri sana.
Knockout.
Ni mechi ambayo ukishinda unakwenda hatua inayofuata. Ukifungwa unarudi nyumbani.
Kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mechi ambayo of course ilikuwa ni mechi nzuri, lakini haijakuwa na uzuri wa 100%. Mechi ambayo dakika 30 tu, no, dakika 20 zilipelekea kuimaliza mechi. Ikiwa na maana goli la Coastal Union kufungwa dakika 18, lakini zaidi ya hapo Yanga alikuwa ameshatangulia mabao 3 kama sikosei. Nafikiri akili yangu itakuwa iko timamu kwenye hilo. Lakini mchezo kipindi cha pili haukuwa mzuri. Haukuwa mzuri hata kidogo. Wakati naangalia kipindi cha pili nilikuwa najiuliza, Yanga ni sababu ni swaumu ama walitoka kucheza dabi? Yani yeah, of course hawakucheza vizuri kabisa kipindi cha pili.
Wamechoka. Wako hoi.
Unaona kabisa kuna wachezaji ilikuwa wanazunguka tu uwanjani, kina Kennedy Musonda walikuwa uone wanafanya kazi gani. Unaona kina Pacome Zouzoua kipindi cha pili hawakuwa bora kabisa ndani ya uwanja, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji wengine pia hawakuwa bora, lakini all on all wamepata alama 3, tutawapongeza kwa kwenda hatua inayofuata. Lakini tuna safari kubwa kuelekea hatua inayofuata. Sijui tutakutana na nani, lakini lazima niseme Songea, basi mechi imeisha.
Mnakutana na Songea.
Yep, mechi imeisha. Tungelikuwa na nani sana, ingelikuwa tunaweza tukakutana na JKT mbele, inawezekana tukakutana na Simba mbele.
JKT?
Ya, JKT ni timu nzuri, inacheza vizuri sana. Teamwork ya hali ya juu.
Afu uwanja ule ule.
General Samuel.
Unaonaje huko?
Yeah. Always JKT wanatoa mechi tough sana. Na sio kwa Yanga tu, hadi kwa Simba.
Mnawataka tena.
Sijajua, lakini tutaangalia draw itakavyokuja, lakini kila mtu anatamani sana kucheza. Unajua unapocheza na timu nzuri, Bipo TV. Unapopata bahati ya kucheza na timu kubwa, unapopata bahati na kucheza na timu yenye ushindani, basi na wewe pia unapata bahati ya kuimarisha kikosi chako. Na wewe pia unapata bahati ya kujihakikishia kwamba wewe una sifa ya kuwa timu kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ikitokea Yanga napata nafasi ya kucheza na JKT, nitakwenda kushuhudia mechi nyingine bora sana kwenye kombe la FA. Kwa sababu simuoni Azam kwenye mashindano kwa sababu ameshatolewa. Lakini vile vile Namungo naye ameshatolewa. Unaona kabisa alobaki kidogo mwenye ushindani ni Simba Sport Club. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi kama ikitokea Yanga napata nafasi ya kucheza na JKT, kwangu mimi itakuwa ni mechi nzuri sana. Lakini kipindi cha kwanza mchezo wa leo ilikuwa ni mzuri, kipindi cha pili kwangu mimi hakikuwa kizuri kabisa kwenye mchezo wa leo.
Hakukuwa kizuri katika mchezo wa leo. Tumeona wachezaji wakitambulishwa tena kuonyesha uwezo wao kipindi cha pili. Ndio imepelekea wachezaji wale wageni kudominisha game kuonekana si nzuri.
Ya, kila mchezaji ameplay part yake.
Kuna wengine waliofanya vizuri dakika hizo walizocheza, lakini kuna wengine hawakufanya vizuri dakika hizo walizocheza. Ndio maana tukitaka kuwatolea maelezo mingi itakuwa muda hautoshi, lakini tuwaheshimu tu kwa sababu wameshinda, kwa sababu wametupeleka hatua inayofuata. Na ndio jambo kubwa ambalo tulikuwa tunalihitaji sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama. Tulikuwa tunahitaji kushinda ili kupelekea hatua inayofuata. Lakini pia tunapata nafasi ya kuelezea mchezo ulikuwaje. Kwangu mimi dakika 45 zilikuwa bomba za kwanza, dakika 45 za pili hazikuwa bora. Kwa hiyo nilikuwa nasema da, hivi hiki kipindi cha pili tunavyocheza, alafu ndio kwa tunapamalia sana tucheze dabi. Sijui ingekuwaje. Lakini ndio mpira unavyotokea. Huwezi ukawa superb kwenye mechi zote za ligi kuu, huwezi kuwa superb kwenye mashindano yote. Kwa hiyo kuna siku unakuwa bora na kuna siku hauwi bora. Na ndio maisha ya mpira yalivyo. Mchezaji pia anaweza kawa bora leo, kesho asiwe bora leo. Binadamu leo anaweza akawa hai na kesho asiwe hai. Kwa hiyo ndio maisha ya ambayo tumeandikiwa na Mwenyezi Mungu zaidi. Yep.
Unaonaje kiwango cha Ikangalombo kwa mchezo wa leo alivyocheza, alivyopata dakika 45 leo amepata nyingi zaidi?
Ya, amecheza vizuri hususan pia amebebwa na moment moja ile ambayo kama ingelikuwa sio mwamba basi angekufunga goli la historia, angefunga goli la msimu. Kwa hiyo kwangu mimi hajawa fiti 100% lakini ametuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana ushindani kwa namna moja ama nyingine. Kwa bado wakati wa kuzungumza sana, lakini kwa dakika alizocheza ametuonyesha kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye bado hajacheza kwa 100%, lakini bado itakuwa ni mchezaji mzuri kwenye klabu ya Young Africans. Amecheza vizuri sana.
Tumeona kwenye backline ya Yanga kama ina shida hivi, wanakabia mbali kwa macho. Wakikutana na timu ambayo ni ngumu zaidi, inaweza ikatokea jambo kama leo lilivyofanyika, eh?
Yeah. Timu nyingi zina shida kwenye hususan kwenye eneo la maki na kukaba. Naona kabisa goli alilofunga yule mchezaji wa Coastal Union kwa sababu ni marking tu, na ili kosa hili lilishai kutokea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao umechezwa pale KMC, Yanga ikishinda mabao 3, Mashujaa wakipata bao 2. Kwa hiyo unaona kabisa kama unakuja kupata timu yenye kufanya high pressing dakika zote 90, unaweza ukatoa kasoro asilimia kubwa sana mabeki wa timu hizi kwenye timu zetu za Tanzania. Lakini unacheza na Coastal ambao ni timu ambayo inashambulia kwa kushtukiza, ni timu ambayo wachezaji wake hawana ubora kwa 100% ambao wanaweza ukawafananisha na Yanga. Ndio maana unaona kabisa wameshindwa na kutengeneza nafasi za mabao zaidi, na hizo walizotengeneza wameshindwa kuzitumia kwa sababu pia ya udogo wao kwenye mashindano, lakini udogo wao kwa Yanga na Simba umesababisha pia Coastal Union isipate matokeo. Lakini wamecheza vizuri vijana wangu wa Tanga, wamejitahidi, wamepambana, wamepata angalau goli moja, ya maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Nataka tukurudishe katika mchezo wa jana, Simba na timu A. Mchezo ulikuwa mzuri, watu wakatoka na mabao matatu, wengine chupu chupu, miamba kibao. Mchezo wa jana uliuonaje, Simba dhidi ya timu A?
Walichotofautiana Yanga na Simba leo ni Yanga ameruhusu goli moja. Lakini kwenye performance naweza nikasema wanalingana. Wote hawakuwa kwenye viwango vyao. Na pia nilijiuliza wakati jana Simba anacheza, je, kulikuwa na sababu Simba kutokwenda uwanjani? Na leo nimejiuliza, je, Yanga walikuwa na sababu leo kuhitaji dabi? Kwa sababu wote hawakucheza vizuri, hususan second half. Jana umemwona mtu kama Ateba anakosa magoli ovyo kabisa, lakini unaona kuna wachezaji walikuwa hawajui nini wanafanya dakika 90 walizopita. Sijajua wenye timu wao wameeleza nini kwa sababu sijawasikiliza sana. Lakini kwangu mimi naweza nikasema pia Simba haikucheza vizuri sana jana. Naweza nikasema kwangu mimi Simba pia imekosa timu ya ushindani kwenye mchezo wa jana. Kwa sababu imecheza kucheza na timu ambayo haitengenezi nafasi, wamecheza na timu ambayo haifanyi pressing, haishambulii kwa dakika nyingi. Naona nafikiri jana walishambuliana na ni moja tu akagongesha posti ile, ndio iliyopelekea kidogo akawashtua Simba. Lakini kwangu mimi Simba jana wamecheza chini ya kiwango, leo Yanga kipindi cha pili wamecheza chini ya kiwango. Sioni sababu ya kuwepo kwa dabi kwenye hizi siku za karibuni. Ni bora tu tuache kuepukana nayo ili timu zote ziendelee kujipanga kuhakikisha wanakuja kuwa bora, alafu ndio wanakuja kucheza mchezo wa dabi. Yeah.
Kumbe walikuwa na sababu, waliona kabisa wote hawako bora.
Na sitaki kusema hilo. Nataka nizungumzie michezo hii ambayo imechezwa jana na leo. Simba kuwa bora jana na leo Yanga kipindi cha pili kuwa bora kabisa.
Hawakuwa bora kabisa.
Yeah.
Sasa sababu gani mpaka wakakimbia? Shehe, unajiuliza?
Inawezekana kwa sababu miezi mitukufu.
Wanasubiri upinduke ili wafanye mambo yao vizuri.
Yeah.
Sijui.
Au walijiandaa sana na game ya dabi ndio maana leo wametepeta.
Inawezekana akili za Inawezekana akili za wachezaji wa Simba pia zilikuwa kisaikolojia zilikuwa kwa Yanga zaidi, kwa sababu na mchezo umemalizika ukaona ngoja tu tukacheze dhidi ya timu A.
Iliwakata sana. Saikolojia.
Na Yanga leo akili yao kubwa kabisa ilikuwa dhidi ya nani? Ya Simba Sport Club. Na wakaona ngoja tu tucheze ili muhimu tushinde, lakini akili zetu sisi ilikuwa ziko dhidi ya Simba na wale Simba akili yao zaidi ilikuwa dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ndio maana wote wameshindwa kutupa mechi nzuri kwenye hii mechi za jana na leo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wao wenyewe watakwenda kuangalia mechi walizocheza, watakwenda kurekebisha makosa waliocheza, tunapoelekea tutakuja kupata mechi nzuri zaidi.
Hivi kwa nini inatokea sana sana Afrika? Kwa sababu imetokea mara mbili, nimeishuhudia game ya dabi ya Kariakoo, lakini pia dabi kule Al Ahly dhidi ya Zamalek. Watu wameingia uwanjani, yani watu wameingia kabisa na basi lao afu wamegoma kushuka uwanjani kuja kuingia kwenye picha hata kufanya mazoezi. Wakasema vingine event tunarudisha huo mchezo upangwe siku nyingine.
Mchezo wa mechi gani?
Zamalek na
Mchezo umekwisha ule. Ya, mchezo ushakwisha.
Shakwisha ule.
Ya, ushakwisha.
Kama huku vile.
Huku bado hujaisha.
Hujaisha bado.
Huku bado hujaisha.
Unaendelea.
Huku utapigwa tu. Anaotaka utapigwa na asiotaka pia utapigwa tu. Lakini chama cha soka nchini Misri kimetupa funzo kubwa sana. Moja ya funzo ambalo wametupa wana Misri ni kuweza kusimamia kanuni. Lakini pia wameweza kuondoa ukubwa wa klabu. Unajua Al Ahly ni klabu bingwa barani Afrika. Lakini Al Ahly ni klabu inoshika nafasi ya pili duniani kwa mafanikio ya makombe. Wamegoma kwenda uwanjani, lakini chama cha soka nchini Misri kimeamuru Zamalek anastahili kupata alama 3 na kweli amepewa.
Baada ya kugoma nao kama Yanga tutacheza mchezo mwingine wote zaidi ya hii leo.
Yanga kugoma, Yanga si alienda uwanjani?
Barua ilitoka jamani, mchezo umeahirishwa.
Unajua kuna kugoma kutokwenda uwanjani, lakini pia kuna kugoma kwa sababu barua imekwisha. Ngoja niweke sawa hapa. Kuna watu wanaamini kwamba Simba aligoma. Wapo watu wa namna hiyo.
Wapo. Na kagoma, sina maana katuma barua.
Simba kugoma.
Ila amefanyaje?
Mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, bodi ya ligi mechi waliiahirisha.
Kwa hiyo mwenye makosa bodi ya ligi sio Simba na Yanga.
Ya. Kwa sababu mfano wewe, nakupa tu mfano. Kwenye barua ya Simba, Simba walitangaza kwamba sisi hatuendi uwanjani mpaka tupate sababu za wale mabouncer ni kina nani, si ndio? Na wakasema hatutocheza mchezo mwingine wowote mpaka tujue wale mabouncer ni kina nani, si ndio? Si maneno vizuri? Lakini wewe una mwanao, umemlipia ada ya shule, si ndio? Alafu asubuhi anaamka, anakuambia baba mimi siende shule. Wewe utafanyaje?
Utamchukua tu kumpeleka shule.
Aende asiende?
Lazima aende. Lazima aende.
Lazima aende. Maana neno langu hilo, baba wa mpira nchi hii tunazungumzia ni chama cha soka.
Sio Simba na Yanga.
Chama cha soka ndio kinyesimamia sheria na kanuni za mpira wetu. Wao ndio wanaweza wakafanya timu iende uwanjani na wao ndio wanaweza wakafanya timu isiende uwanjani. Baada ya mtoto wao Simba kusema mimi siendi uwanjani, baba ambaye ni TFF, baba ambaye ni bodi ya ligi, wao nao walikuja na tamko gani? Sio, unaelewa hapo Bipo eh? Mtoto sikagoma, wewe baba tumia majority yako kuhakikisha mtoto lazima anaenda uwanjani. Tujiulize mimi na wewe. Hivi bodi ya ligi kama ingeshindikiza Simba lazima aende uwanjani, Simba angeshindwa kwenda uwanjani?
Agenda, lakini wametuma barua moja, afu barua ya pili ikaonekana tutafanya uchunguzi kuwajua wale wakina nani, tutapanga tarehe nyingine.
Kawaida ya maisha ya binadamu, watu hawaangalii pale ulipofanya vizuri. Watu wanasubiri ukosee alafu watu ndio wafanyaje? Waseme. Simba walichoangalia ni taarifa ya mwisho ya bodi ya ligi.
Sio ile ya kwanza.
Kwa hiyo Simba sasa hivi waweza kaenda kwenye kificho akasema saa 7 mchana taarifa imetoka kwamba mechi imefanyaje? Imeahirishwa. Kweli sio kweli? Ipo.
Imetoka.
Ngoja mechi ile ilishwa ikuahirishwa.
Iliahirishwa ile.
Anakuuliza wewe, mechi iliahirishwa ikuahirishwa?
Ilipangwa, wanasema wanapanga tarehe nyingine.
Usiseme wanapanga, sema mechi iliahirishwa au kuahirishwa. Wewe ndio unatakiwa ujue, ujibu.
Imeahirishwa.
Waambie watazamaji wako wa Bipo na wasikilizaji wako wa Bipo, jamani mechi iliahirishwa. Kwa hiyo Simba aliamua kukaa kwenye kificho kwamba mechi imefanyaje?
Imeahirishwa.
Kwenye ile barua msema nani kiongozi wa Simba Mzee Magori alisema sisi kama Simba kama tusipopata taarifa yoyote kuhusiana na mabausa tutocheza hii mechi. Na sio hii mechi, hatutocheza mechi nyingine yoyote. Jana walicheza hawakucheza?
Wamecheza.
Kwa hiyo jana kama bodi ya ligi ingesema jamani huu mchezo tumeahirisha Simba dhidi ya TMA, Simba angekwenda uwanjani?
Asingeenda eh?
Sio, unanielewa concept yangu eh? Kwa hiyo Simba hakwenda uwanjani kwa sababu bodi ya ligi imechangia. Nielewa vizuri? Kwa sababu pia bodi ya ligi imefanyaje? Imechangia Simba kutokwenda wapi? Uwanjani. Lakini kama naamini bodi ya ligi ingeshikilia msimamo wake ule ule wa kauli yao ya mwanzo kupitia kwa mwenyekiti wao Steve Mguto kwamba lazima mechi ichezwe, lazima mechi ichezwe, mimi naamini Simba singekuwa na mamlaka ya kugoma.
Wameshindwa kusimama imara, baba akashindwa kusimama imara, wanataka kusema.
Ndio maana nikakupa mfano, wewe ni baba wa mtoto wako, umelipa ada St Joseph, St Francis, mamilioni ya pesa. Alafu mtoto asubuhi anakuambia baba, mimi leo sijisikii kwenda shule. Wewe kama baba utafanyaje?
Mambo mengi hapo eh.
Nani wa kulaumiwa hapa? Utailaumu Simba au utaumlaumu baba? Utailaumu Simba ama utailaumu bodi ya ligi na TFF yake kwa kusema tumeahirisha mechi?
Watazamaji wanakusikia eh?
Anaona nielewa.
Watanisaidia kunijibia maswali.
Kwa hiyo kwangu mimi sizungumzii kwa mtazamo wa taasisi gani, nazungumzia kwangu mimi. Mwenye haki ya kuwajibishwa, mwenye haki ya kubebeshwa lawama ni chama cha soka kikishirikiana na nani? Na bodi ya ligi. Sio, umeelewa Bipo? Kwa sababu bodi ya ligi wenyewe kwa kinywa chao kupitia kwenye kurasa zao walikwenda kutoa taarifa wakasema sisi tumeahirisha nini? Mechi. Kwa hiyo Simba inawezekana ikawa alifanya makosa huko nyuma kwa kutoa ile kauli yake kwamba sisi hatuendi wapi? Uwanjani. Lakini pia Simba wamepata shinikizo kutoka kwa nani? Kwa bodi ya ligi. Braza, tuzungumze mpira kwa maslahi. Tusizungumze mpira kwa kumnufaisha mtu. Bipo TV. Upo sawa sawa?
Upo sawa sawa, lakini nataka nijue kutokana na maamuzi ambayo wametoa chama cha soka cha Misri kwamba mmempa pointi 3 Zamalek. Umeona? Kwa hiyo kwa hili Yanga anastahili pointi 3 kama alivyopeleka barua. Sikafika uwanjani na Zamalek kafika na akafanya mazoezi.
Sasa kuna utofauti. Kuna utofauti. Chama cha soka nchini Misri kupitia bodi yao ya ligi haijatoa taarifa kwamba mechi tumeahirisha dhidi ya Al Ahly dhidi ya Zamalek. Hilo la kwanza. Lakini pia kitendo cha Zamalek kufika uwanjani, hawakufika peke yao, walifika na wasimamizi wa mechi, nikimaanisha kina nani? Waamuzi. Sio, mnaelewa vizuri? Yanga wana haki ya kudai pointi 3. Yanga wana haki ya kudai pointi 3. Lakini na wewe unaweza ukauliza pointi 3 hizi nani anapaswa kuwapa? Ikiwa bodi ya ligi yenyewe imeahirisha mechi. Unaweza kuuliza tu maswali madogo. Wakati mnafika uwanjani, je, kuna muamuzi yoyote alokuwepo? Bibu, tunakwenda sawa sawa. Ndio maana mimi nikasema kwenye sakata la Yanga na Simba, Yanga hana makosa wala Simba hana makosa. Mwenye makosa mkuu ni nani? Bodi ya ligi.
Ndio yenye makosa.
Kwa kiasi kikubwa bodi ya ligi ndio mwenye nani? Mwenye makosa.
Bwana, tusifike mbali sana Dosa. Tukuache uende ukapate Iftari, futari wenyewe kwa Kiswahili tunaweza tukasema hivyo. Hii ni Bipo TV na huyu ni Dosa Mwananchi wage basi kidogo.
Mbona leo umeamua kukatisha utamu?
Nataka tumalize baba.
Tutamaliza, lakini ngoja basi.
Usimalize, subiri basi.
Shida Bipo, wewe una shida.
Subiri basi tumalize.
Bipo wewe una shida. Yaani Bipo nakufananisha na mtangazaji mmoja.
Sasa umefunga.
Una shida.
Sasa
Wacha watu wako kwanza waelewe.
wameelewa.
Zamaleki kapewa pointi 3, moja ya sababu. Moja ya sababu. Sikiliza vizuri. Zamaleki kapata pointi 3, moja ya sababu yake chama cha soka nchini Misri hakuiahirisha ile mechi. Hilo la kwanza. Lakini pia sababu nyingine iliyowafanya Zamaleki kupewa pointi 3, sababu waamuzi walikuwepo ndani ya uwanja.
Kuna kama wanataka kuwatetea upande fulani hivi.
Wewe ndio unasema sasa.
Umekazania kweli, umeahirishwa. Bwana watalalamika.
Ngoja basi, ngoja. Wache walalamike.
Wanabipo watakwambia huyu vipi watu muelewi leo.
Taarifa zao ninazo. Kuna taarifa tena. Aise, kuna taarifa
Wanakwambia Dosa eleweki, Dosa kama kinyonga. Hapa kama unawatetea hivi mimi naona kabisa.
si watetei, ndio maana nataka tujibizane mimi na wewe kwa hoja. Ili timu, ngoja basi.
Wewe umesema.
Kuna sababu ya timu kunyang'anywa pointi. Na kuna sababu timu kupewa ushindi wa mezani. Sio maneno vizuri Bipo? Tuwape faida watazamaji wako. Simba Queens alipata alama 3 dhidi ya JKT Queens kwa sababu marefari moja, JKT hawakwenda uwanjani. JKT Queens, si ndio? Lakini pia wakati Simba anapewa zile alama 3, chama cha soka Tanzania TFF na bodi ya ligi kwa upande wa kina mama, mechi haikuahirishwa. Unanielewa? Bipo, unanielewa?
Nakusikiliza shehe.
Lakini wakati Simba Queens anapewa zile alama 3, waamuzi walikuwepo. Ndio tunakuja kule sawa na wapi? Misri.
Waamuzi walikuwepo lakini mechi iliahirishwa.
Mechi haikuahirishwa kule Misri. Al Ahly aligoma.
Kagoma. Sasa hiyo ndo kugoma eh?
Yule ndio kagoma. Na akasema hatocheza mchezo mwingine wowote. Sio umeelewa? Na sheria na pamoja na kanuni, kama ikitokea Al Ahly yanagoma, hachezi ligi, basi chama cha soka nchini Misri kinapaswa kumshusha daraja.
Au kumfuta usajili.
Sio unaelewa vizuri? Huku kwetu kama bodi ya ligi itapanga mchezo upya wa Yanga na Simba, alafu ikatokea timu moja ikagoma kwenda uwanjani. Sio unaelewa vizuri? Kama bodi ya ligi ikipanga mchezo alafu ikatokea timu fulani haija kuja uwanjani,
Unakumbukaga ile Yanga waliokimbia ile mara ya kwanza eh? Waamuzi walikuwepo ile.
ndio maana akasema hivi, kama bodi ya ligi wanaamua kusimamia haki na kanuni, sheria, kuna mambo mengi hatutayashuhudia kwenye Yanga na Simba. Juzi wakati nafuatilia mitandao ya kijamii,
Watu wanavimba nakwambia mimi ndo mkubwa nimesikilizwa.
na hilo ndo shida, barua ya Yanga umeiona? Imewapa masaa 72. Imewapa masaa 72 bodi ya ligi kwamba sisi tunataka pointi 3 na magoli haya. Leo barua imetoka jana, tutakuja kuwapa tamu. Ndio hapo tutakuja kuona, je, tuna chombo cha kusimamia haki cha mpira wetu? Je, tuna shirikisho ambalo linasimamia haki? Kwa hiyo swala kama hilo ni waombe ndugu zangu wa Bipo TV, ni kusubiri na kuona, ni kusubiri na kuona.
Watakubali?
Hakuna mtu atakayegoma shehe. Mimi nakwambia chanzo changu cha ndani kutoka TFF kimenihakikishia mechi itachezwa.
Watu washabi. Itachezwa eh? Hatutocheza mchezo mwingine wowote dhidi ya Simba
Chanzo, sikiliza Bipo, sikiliza Bipo.
kwenye ligi.
Chanzo changu cha ndani kimenihakikishia kwa uzuri kabisa Mechi itapangwa na mechi itapigwa. Niwaombe watazamaji wako wa Bipo TV.
Wamekubali kuwa wanyonge watacheza.
Sijui, lakini nimesema mimi nazungumzia bodi ya ligi. Chanzo changu cha bodi ya ligi kinasema mechi itapangwa na mechi itafanyaje? Itachezwa. Kwa hiyo swala kama hili ni swala la kusubiri na kuona.
Hawa ni wadogo ndani ya nchi, mtacheza. Si ndio bodi wakubwa?
Bodi, yani shida, yani bodi ni sawa sawa baba na mama, alafu baba familia hii ina watoto. Alafu watoto kuna watoto. Kwa hiyo wao makaka wanawasimamia wadogo zao, si ndio?
Sio mama tena.
Alafu kuna baba na mama. Ambao ndio kuna TFF na bodi ya ligi. Ndio watakiwa wao ndio kwanza